Licha ya umaarufu na mabilioni ya pesa aliyokuwa nayo Bwana Larry, mfanyabiashara tajiri wa majengo ya kifahari luxury real estate na bilionea kutoka Dayton, Ohio, anataka kujulikana na kupata umaarufu mpya kwa kujitosa kwenye eneo la kina cha bahari ilipotokea ajali ya meli ya Titanic. Hana uoga hata kidogo kuhusu nguvu iliyopo baharini licha ya maafa makubwa ambayo yaligharimu maisha ya watalii watano waliokwenda kutalii eneo hilo. Yeye anasema kwamba anataka kuwaonyesha watu duniani kote kwamba ingawa bahari ina nguvu kubwa, inaweza kuwa ya kushangaza na kufurahisha na kubadilisha maisha kwa namna nzuri ikiwa utaenda kwa njia sahihi. Jina langu naitwa Erimaz na hii ni Manara TV. LarryConnor ni bilionea mmiliki wa kampuni ya uuzaji wa mali za kifahari zisizohamishika, yani luxury real estate, mwenye utajiri wa dola bilioni 2 kwa mujibu wa Forbes, na rafiki yake Patrick Lai aliye mtaalamu wa uchunguzi wa kina cha bahari wamepanga safari ya manuari yani submarine ili kuchunguza mabaki ya meli ya Titanic. Hii ni karibu mwaka mmoja tu baada ya ajali ya submarine iliyotengenezwa na kampuni ya OceanGate kulipuka na kuua watalii watano akiwemo afisa mtendaji mkuu wa OceanGate Stockton Rush waliokuwa katika safari ya kuelekea kwenye mabaki ya Titanic Juni mwaka 2023. Wawili hao wamepanga kutumia chombo kiitwacho Triton Abyssal Explorer kitakachogharimu dola milioni 20, ambacho chombo hicho kinaweza kushuka chini ya bahari kwa usalama hadi kina cha futi 13,000 sawa na mita 4,000. Akiongelea safari hiyo kwa mujibu wa Wall Street Journal, Connor amesema kwamba anataka kuwaonyesha watu duniani kote kwamba ingawa bahari ina nguvu kubwa, inaweza kuwa ya kushangaza na kufurahisha na kubadilisha maisha kwa namna nzuri ikiwa utaenda kwa njia sahihi. Connor amewahi kukamilisha safari mbalimbali kwenye kina cha bahari cha Mariana Trench, na safari hii anataka kujitosa katika mabaki ya meli ya Titanic. Je, wewe unadhani ataweza kukamilisha safari hiyo? Ingawa hapo awali chombo cha OceanGate kilishalipuka ambapo kilikuwa na watalii watano. Jina langu naitwa Erimaz na hii ni Manara TV.